In your country. So our president, asante sana. Honorable Professor Makame Mbarawa, Minister for Works, Transport and Communication, na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuweka jiwe la msingi kwenye barabara ya Kidatu hadi Ifakara. Pia ninafurahi kuwa pamoja na nyie wote hapa. Kwanza ninapenda kuwapongeza in the first place Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, but also Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha, Maktaba Wakuu, and also TANROADS for so well preparing the upgrading of the Kidatu Ifakara Road and working together with us, the US, the UK, and the European Union.
Na napenda kuipongeza serikali ya Tanzania na TANROADS kwa kuandaa miradi na kutuwezesha na kufanya kazi pamoja na shirika la Uingereza na pia na Umoja wa Ulaya.
And we all know how difficult this road is to pass in the rainy season.
Tunajua sote kwamba barabara hii ni vigumu sana kupitika nyakati za mvua.
And you, Mabibi na Mabwana, living here, know that even better than we.
Na ninyi mabibi na mabwana mnaokaa katika ukanda huu mnajua ugumu huo zaidi yetu sisi.
And we know how important the road is for the populations of Kilombero and Ulanga district. We know
Tunajua umuhimu wa barabara hii kwa ajili ya watu wa Ulanga na Kilombero.
that this road is the only access to the local and to the international market.
Na tunajua kwamba barabara hiyo ndiyo njia pekee ya kufikia masoko ya ndani na masoko ya kimataifa.
DFID, USAID na Umoja wa Ulaya tumeungana kuweka barabara hii muhimu katika kiwango cha lami, ikiwa ni sehemu ya ukanda wa SAGCOT. And Mheshimiwa Rais, Mabibi na Mabwana, let me quote here our late president, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, who said, "For agriculture is indeed the foundation of all our progress." And today,
Napenda hapa niweze kunukuu maneno ya Mwalimu Nyerere ambaye alisema kwamba kilimo ndio msingi kabisa wa maendeleo yetu, na leo
in the year 2018, the government of Mheshimiwa Rais Magufuli takes this process further to the next level and to make Tanzania a truly industrial nation, creating jobs and thereby bringing prosperity to all Tanzanians.
hii Mheshimiwa Rais anatekeleza dira hiyo ya Mwalimu Nyerere kwa kuifanya Tanzania iwe ya viwanda na kutengeneza ajira kwa ajili ya maendeleo ya watu wote.
And I am therefore proud to say that agriculture is one of the European Union's key sectors of support in Tanzania,
Na hapo ninafurahi kusema kwamba kilimo katika Tanzania ni eneo ambalo la kipaumbele kwa ajili ya kusaidia kupo katika Jumuiya ya Umoja wa Ulaya.
with our running programs at the moment having allocated 400 trillion Tanzania shillings.
Na imeweza kutenga bilioni 400 kwa ajili ya kusaidia kilimo.
And this year, the EU delegation here in Tanzania, in Dar es Salaam and in Dodoma will celebrate Europe Day on the 9th of May with the theme Gender and Agriculture.
Na mwaka huu Umoja wa Ulaya utafanya sherehe kule Dodoma ambazo zinahusu jinsia na kilimo.
We therefore see this investment in this road in your area of 125 billion Tanzania shillings
Na tunaona sasa huu mradi au uwekezaji katika mradi huu katika eneo lenu.
as a tool to further boost the economic potential of the SAGCOT region, and we are confident that this will dramatically improve market access for your agricultural products, the products of the region, which I have learned is one of the major productive area of our country, Tanzania.
Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu kubwa ya kupeleka mbele mkakati wa SAGCOT ambao ni kuongeza uzalishaji na kuongeza masoko katika maeneo haya.
Mheshimiwa Rais, Mabibi na Mabwana, on behalf of DFID, the UK, USAID, and the European Union, let me confirm the full support of the people of the European Union and the people of the United States to development of Tanzania.
Napenda kuchukua fursa hii sasa kwa niaba ya DFID, UKAID na USAID kwamba Uingereza na Marekani wako tayari kabisa kuunga mkono maendeleo ya Tanzania.
Let me round off by saying, Kilimo Oye, Wakulima Oye, Morogoro Oye, and of course, above all, Tanzania Oye. Asanteni sana.
Hey. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Roland ni Kiboko, anazungumza kwa nguvu, kwa uchachamuzi, kwa upendo na kwa furaha kubwa. Hebu tumpe makofi mengi na vigelegele.